Na karibu sana mwana michezo. Mimi ni Shabani Bushiri. Leo tumekuja kuzungumza kuhusiana na michezo. Tuko kaburi moja, tuko na Salum Yanga. Lengo ni kutambua kuhusiana na michezo. Jana umemsikia Salum Yanga?
Naam.
Kwanza habari yako bwana.
Kwangu mimi ni njema, 100 chini ya 100 plus. Namshukuru Mwenyezi Mungu tukutana tena na wanahabari hapa kwa ujumla wake. Lote jambo la kushukuru Mungu, tuko vizuri zaidi.
Kama kawaida yako chini ya 100.
Niambie mzazi. 100 chini ya plus.
Bwana, jana umemsikia mwenyekiti wa Simba Sport Club. Anasema walimhitaji Allan Okello, lakini makubaliano ya kifedha bwana, kuvunja mkataba ilikuwa shida. Kwa hiyo jana amekiri kwamba hawana pesa, lakini wana Simba wengi wamelalamika, kwa nini aseme vile? Salum, unadhani yuko sahihi mwenyekiti kuzungumza neno kama lile?
Naam. Wanaomkataa Bwana Mangungu ni wanachama wa Simba. Wanaomkubali Bwana Mangungu ni wanachama wa Simba. Sasa wapo wamemkubali, wamemkataa. Ila tu mimi niseme Mangungu ameamua kuwa muwazi. Na zote kwa tukisema kwamba ukiwa huna pesa mwanamke mzuri utamwita shemeji tu.
Mlikuwa mnamaanisha
Naam, tulimaanisha na hicho ndicho Mangungu ameenda kuweka sawa, kwamba wanachama wa Simba wajue kwamba wamemshindwa Okello kuvunja mkataba. Kushindwa kuvunja mkataba maana yake huna pesa, ukavunje ndoa ya mtu.
una msuru.
Ukavunje ndoa ya mtu maana yake umlipe gharama za machungu yake ya ndoa yake. Kama una uwezo wa kulipa akama milioni 200 mpe, we huna. Sasa mwenye uwezo amefanya jambo lile, amevunja ndoa ya mtu. Leo mali iko Jangwani inahudumu Yanga Afrika. Iko na hudumu wapi? Yanga Afrika. Anaitwa Allan Kero, sio Okello, anaitwa Allan Kero. Watu wengi wanakwenda kukereka na mtu.
Kwa nini Allan Kelo? Kwa nini Allan Kelo?
Kwanza Tawakelo alimhitaji hakumpata, alafu amekwenda kwa mtu ambaye wao hawatamani wamuone hata mara moja, ni bora kutana na kifo kutana na Yanga Afrika. Kwa hiyo wanaamini kabisa Okello kwenda Yanga amekuwa kero zaidi kwao. Amekuwa kero zaidi kwao. Kwa hilo peke yake inapelekea kujua kwamba wanachama wa Simba wawaone viongozi wao baadhi ya Simba ni waongo na wengi wao ni wanafiki. Waongo lakini wanafiki.
Unafiki wao unatokana na nini?
Unafiki wao unakuja hivi. Wakati wao wamekaa kwenye mkutano wao na wanachama wao wanazungumzia habari ya timu yao, mwisho wa siku mkutano ukaisha juu kwa juu, sawa. Baada ya siku mbili unaita waandishi wa habari, unawaambia waulize swali lolote wanalotaka waandishi wa habari. Je, waandishi wa habari na wanachama wa Simba wapi wa maneno ya muhimu? Wapi wa maswali magumu? Kweli niona wanafiki na waongo, kwa sababu kama wanapenda kuwa mashabiki wao na wanachama wao, hii siku ya kuisha waandishi wa habari wangewaita tena chama cha kikao cha dharura wanachama wao, wakawaambia jamani, kuna mambo haya tumeweka sawa, mwenye swali lolote aulize. Ili ukienda kwenye media hata wanachama wanakuwa wanajua viongozi wetu wanazungumzia kitu gani ambacho sisi tumekimention. Umeelewa? Kwa hiyo naamini kabisa mimi viongozi wa Simba wameendelea kuwadanganya wanachama wa Simba, hawakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo hapo peke yake inatosha kuwaambia kwamba wanachama wa Simba wapo kwenye dilema, hawana viongozi, ile isipokuwa wanawapeleka mpira.
Aliyewahi kuhudumu ndani ya Young Africans Nickson Kibabage, jana zilikuwa taarifa nyingi zikawa zinasemekana amehamia Unyamani, anakwenda kumkaba Pacome Zouzoua.
Ndio. Ndio.
Ni amuogopi?
Safi kabisa. Swali lako zuri, lakini nafikiri nenda deep zaidi. Kibabage ni mwajiliwa wa Al Hilal Tripoli. Ni mali ya Tripoli, sio Kibabage. Tunaendelea kuambia wana Simba wanaongopewa. Hebu wakachukua details vizuri za Kibabage. Kibabage mali ya Tripoli. Waende huko akaone.
Tripoli wameshamalizana na Kibabage, lakini taarifa zinasemekana bado hawajamalizana na Singida Black.
Sawa. Sasa kama Kibabage ana uwezo kumzuia Pacome Zouzoua, ana uwezo akaenda kumzuia bwana Okello, Una uwezo. Hebu tizama safu ya Yanga Afrika. Nyuma anasema Shabalala, juu yuko Pacome. Huku anasema ya Okwasi, juu anasema Okello. Hebu niambie nani anatembea pale? Tunahitaji kufanya maangamizi makubwa sana mjini. Na tunawaambia kabisa wale shikamoo jazi wana kazi kufanya mjini, ikiwezekana waombe vibali vya kurudi majumbani mwao. Kazi hakuna mjini.
Kwa maana hiyo Simba wanadanganywa.
Ndio Simba wanaongopewa na wamezoea kudanganywa. Mshadanganywa mara nyingi sana, lakini hakuna hata mmoja ambaye anajiuliza. Leo hii mwana Simba hata mmoja hakuna anasema jamani, tuliambiwa hivi tarehe 5 kuna kadi zetu. Nani anahoji kadi tarehe 5? Unaambiwa leo unaitwa basi la Eliza. Eliza basi inakupelekea nini? Inakusaidia nini basi Eliza? Simba ana shida na basi. Simba ana shida na timu yao. Simba ana shida na uongozi wao. Leo Eliza anakusaidia nini wewe? Wawaambie wanachama kadi zenu ziko tayari, mje mchukue. Wanachama wanasajiliwa upya, watu waje. Hilo ndio swala la msingi la wanasimba wanaohitaji. Lakini sio kwamba swala la mabasi. Simba wageni wa mabasi. Simba mashabiki wa mabasi makubwa zaidi hapa mjini. Sio mabasi.
Kwa hiyo viongozi wa Simba waache uongo, wawaambie wanachama wao ukweli ulipo, shida iko wapi. Unapokwenda ukataka kushindwa kuvunja mkataba na mchezaji na ukaja mezani ukawaambia wanachama wako kwamba tumeshindwa kuvunja mkataba na mchezaji fulani kwa sababu hatuna pesa, maana yake umedhihirisha mdhamini au mfadhili wenu hana uwezo kufanya usajili huo. Kwa hiyo mnaenda kwa maisha ya kukopi, ambayo kitu kibaya katika klabu.
Salumu,